We wadaku, welcome back to my YouTube channel. Kama kawa kama dawa ni Senje mdaku wa Gulf. Msichana mrembo kutoka Mumias, Kakamega County, na mimi ndio niko, yaani Kakamega mzima mimi ndio mrembo peke yake. So wadaku, kujeni niwapee udaku. Mimi niliwaambia mahali kuna udaku lazima niwapee, ama namna gani? Finya hiyo notification, kuwa ndani, yani kuwa ndani ya nyumba ya udaku. Unakosaje kukuwa ndani ya udaku? So nataka kuongelelea huyu msichana, hizi picha unaona hapa. Nakwambia siku hizi udaku wa Gulf unanikujia hivi hivi. Niliwaambia aje, udaku ni home and away. Lakini sahi bado tunaongelelea away. Bado hatujafika home. Home tutaongelelea tu, lakini sahi tunaongelelea away. Away ni wapi? Ni Gulf ama country yoyote. Sasa tuko huku Saudi Arabia. Saudi Arabia, specific place Dammam. Tuko Dammam. So huyu msichana alikuja kazi kufanya kazi ya nyumba na akaangukia nyumba ya magei. Hata mimi before nilikuwa nafanya kazi kwa nyumba ya magei. But for me walikuwa na respect to me. Walikuwa na respect. Okay, magei ni watu wenye wanakulananga mkundudhe kwa mkundudhe. Wao wapendangi roskoko, wanakulanga tu mkundudhe, mkundudhe kwa mkundudhe. Sasa wakati kuna huyu gay mmoja alikuwa anapita peperuze peperuzeru, akakutana na TikTok ya huu dem akiwa anarombosa anarombosa anarombosha, akishika manyonyo akifanya we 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 wadaku. Msichana nakwambia alikuwa anakuwa anarombosha, alikuwa anavaa bra ingine inashika matiti hivi bra, unapata anarombosha, akilikuwa anatingisha kiuno, anatingisha Waiguru nani Waititu, anafanya tu we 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 we. Mambo gani haya? Mambo gani haya jamani? Sasa ikawa msolombo ama mjulubengi kule kwa troza, kule kwa troza ya Waititu inikoto leo ni kufinish kumalo kufinish kumalo kufinish kumalo, lakini ni kadogo hivi, yani ni kadogo, lakini sio wote, sio wote. Sasa wadaku siamsikiaje? Huyu msichana akakuja akakalishwa chini na nani na hao magei wake, wakamwambia haje, madam, unaweza kukua unakuwa turombosea tukukulipa. Hey, msichana naye ni nani? Alikuwa anakataa kataa kidogo kidogo, mbum, kabla binivu mbu. Msichana akakuja akafanya nini? Akaonyeshwa TikTok yake, akasema unaweza kuwa unataka kuturomboshea. Msichana akasema kurombosa tu, kama ni R&B, bongo flavor, rumba, kurombosa tu nitawarombosea. Sasa huyu msichana akiwa anafanya job ngapi? Job mbili. Anarombosa, alafu tena anafanya kazi ya nyumba. Akimaliza kazi ya nyumba, magidhaa ya jioni jioni, unajua sasa wamekaa kwa nyumba, msichana anarombosa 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 akiwa amevaa kitu inaitwanga sexy malabasi. Wewe kama hujawahi vaa sexy malabas, huwezi kujua meaning ya sexy malabas ni nini. Unavaa sexy malabas, wacha nitengeneze bra. Naongea mpaka nyonyo zinataka kumwagika. Who does that? Sexy malabas unavaa, unaweka matiti yako inakuwa hivi, matanya inakuwa hivi. Nakwambia unavaa kanguo kengine kaneti, unakuwa sexy malabas. Sasa akaweka ile ya kurombosa tu kurombosa tu kurombosa tu, nakwambia dem alikuwa anapata pesa. Dem alikuwa anapata pesa. Imagine magei sita na kila gay alikuwa anampea pesa, wote wakiwa wamekaa wanavuta shisha, wanavuta sigara, wanakunywa pombe. Msichana yuko tu pale, kazi yake ni kurombosa, yaani tu kurombosa. Wakakuja wakabond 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 wakabond. Sasa ikakuwa tu sasa huyo msichana ni kama tu wa hapo, ni kama pia yeye ameanza kuingiwa na hiyo devil worship, ama ako ka spirit kakukua gay ama kakukua lele. Wakaanza kuuliza huyo msichana, wewe ni mtu wa ajenda gani? Akasema mimi niko straight. Sasa huyu msichana ikawa anafanya job mbili. Job ya kwanza alikuwa analipwa 2000. Job ya pili hiyo haina mshahara. Hiyo tu ni kwenda kurombosa na unapata tu tips. Mwenye anakupea 50, mwenye anakupea 100, mwenye anakupea 200, mwenye hata anakupea 500 kwa kumrombosa. Sasa wadaku, kuna mgei mmoja Akasikia sasa ile mautamu pia anataka kuonja mkundudhe ya mwanamke. Msikie hii story. Anataka kuguza mkundudhe ya mwanamke. Hiyo siku moja akamwambia aje, mimi nataka nikufungue mkundudhe, na hii mkundudhe nitakulipa pesa. Msichana akauliza ni pesa ngapi? Akasema mimi kwa shoti moja nikifungua mkundudhe wako, juu wewe bado ni new, kufungua tu mkundudhe hivi na kupatia 1000. 1000 what? What? 1000 Saudi riyal. Mtu wangu, tente mkundudhe rua. Akaenda kuwekelea mkundudhe. Na huyo msichana hajawahi funguliwa mkundudhe before. Hii ilikuwa mara yake ya kwanza kufunguliwa mkundudhe. Who does that? Sasa sijui hao watu wanatumianga Johnson ama wanatumianga lotion gani? Ile unapaka mkundudhe, unapaka mboro, uwi, yes, enje mdaku, punguza mdomo. Unapaka mjulubengi, unapaka mkundudhe, unapaka mjulubengi, unapaka mkundudhe. Yani ile unaekanga one touch, double touch. Akakuja akaweka kichwa peke yake msichana, wow, akapiga nduru. Akaweka ya pili, msichana, wow, akapiga nduru. Akaweka ya tatu na akasukuma ndani na mafuta, wii, ikaingia ndani. Msichana akasema wai, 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 wai. Imagine. Msichana akaanza kufanya kupiga nduru. Sasa vile alisukuma huku kwa roskoko maji mbua msusu. Huku akatoa msichana hii story na by the way, msichana akakunia Waititu hapo kwa kitovu. Ikakuwa ndio mara ya kwanza kufunguliwa bullet. Vile inakuanga uchungu, mimi sijui, but nasikia tu kufunguliwa bullet mara ya kwanza ni uchungu. Msichana kwanza alikuwa ametumiwa wa 1000 before, hizo ni 34,000 za Kenya. Akakuja akaongezwa tena 1000 nyingine, akakuwa na 68 za Kenya, Kenyan shillings money. Sasa sikawa ni mazoea, ikawa ni mazoea. Sasa hawa walikuwanga wakidinyana, yeye anaenda kudinya huyo msichana mkunduzi. Siku moja huyu Waititu sasa, wakati alienda kudinya huyo msichana mkunduzi, hehe, wadaku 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 re. Msichana akafanya mistake na ikaingia ndani ya roskoko. Yo! Na kuambia Waititu alifanya tu I, oh my God, oh my God, it's so sweet, it's so nice, it's so hot. Imagine, imagine. Na hapo sasa ndio msichana akaanza kukulwa nanga na huyu gay, akaanza kumkulanga kwa roskoko. Na hivyo ndivyo msichana akaolewa, na hivyo ndivyo msichana akaishi, na hivyo ndivyo amekuwa kwa ndoa, na hivyo ndivyo alifanyanga harusi. Sasa hivi wako na mtoto mmoja. Who does that? Who does that? Watu wengine walikuja kukubarikiwa na nini? Ukipata chance kama hiyo ama opportunity, don't lose it. When the deal is too sweet, it's too sweet again. Not stories that think twice. Hapa think twice, toa hiyo think na utoe hiyo twice. My dear. Sasa msichana anaishi vizuri kwa apartment yake. Juu tu huyo Waititu aliguzisha tu hiyo kitu roskoko na akachomwa na akasikia mautamu. Kumbe anasema hala, kumbe mautamu zinakuanga hapa. Mautamu ziko ndani ya roskoko. Msichana akaanza kumwinengurira kiuno. Sasa anampatianga mastingo deadly deadly. Nasikia juzi alimpatia scorpion kadunga. Msichana akadungiwa. Scorpion kadunga. Mimi sijui scorpion kadunga ndio gani. Anyway, ni udaku tu na sina lonya. And by the way, who does that? Finya notification next kwa udaku. Udaku tulisema ni lazima hapa hapa kwa nyumba ya Senje Mdaku wa Golf. Follow to my new channel. Munifollow kwa channel ingine Senje Mdaku. Link kwa comment. Thank you very much.